Church Breakfast Exclusive Interview.
Wow. Ladies and gentlemen, Church Breakfast, ladies and gentlemen. Kwa mara nyingine tena, ladies and gentlemen, brothers and sisters. Karibuni sana ndani ya Church Breakfast. Leo niko na Vivian William. Karibu sana.
Ndio. Asante sana.
Uko vizuri kabisa?
Ya, niko vizuri.
Wow, safi sana. Wadhihirishie watu kwenye kamera kama upo vizuri.
Niko vizuri.
Hatari sana.
Ya.
Nigongele track yako ya kwanza kwanza. Wape vocal.
Rehema bure na neema.
Yes.
Sama naloni lipewa. Ndipo waliponi fungua
Hey.
kwa Kalvari.
Hapo hapo. Mchezo mbona Kalvari?
Yeah.
Hey. Asante sana, mambo ni matamu sana. Kabla ya Kalvari, hapo nyuma pengine ulishawahi kuimba wimbo wowote chachi na nini na nini, ama ndo ulitokea kwenye Kalvari?
Kabla ya Kalvari nilikuwa naimbaga sana shule.
Oh yes.
Shule ndo nilikuwa naimbaga sana na makanisani.
Ndio. Wow, amazing.
Lakini kurekodi nyimbo kama nyimbo nilikuwa sijawahi.
Ulikuwa hujawahi kabisa.
Yeah, nilikuwa sijawahi kabisa.
Okay. Wewe ulijijua kwamba unaimba au walijua kwamba unaimba watu?
Yaani kwamba nilijijua naimba au ni watu walio
Ulijijua mwenyewe. Yaani umekaa kwamba bana mimi najua kuimba, au watu walisema vipi unajua kuimba ndio kaamua kuimba?
niliona hiyo huduma ipo ndani yangu.
Ulionaje?
Kwa sababu nilikuwa kwanza nikiona mtu anaimba navutiwa, natamani na mimi nifanye.
Okay. Sasa.
Unaona? Kwa hiyo nikachukua hatua.
Okay.
Nilivyochukua hatua nikaamini kwamba ni Mungu ameweka kile kitu ndani yangu. Na ninapokuwa naimba ni kuna huduma inafanyika pale.
Wow.
Kwa hiyo ndo nikagundua kwamba Mungu ameniitia uimbaji.
Okay. Okay.
Yeah.
Ulikuwa ulikiimba kuna vitu vilikuwa vinafanyika.
Yeah, watu wanabarikiwa, watu wanaguswa.
Watu wanabarikiwa. Na wewe mwenyewe ukiimba unaona hapo watu wanaguswa.
Yeah. Yeah, naona. Watu wanabarikiwa.
Au unakuja kuambiwa baadaye watu wameguswa?
Nakuja kuambiwa.
Unakuja kuambiwa.
Yeah, nakuja kuambiwa.
Okay. Na unapoimba, yani kwenye ule wakati wa kuimba, kuna nini ambacho huwa kinaendelea katika ulimwengu wa roho na huwa unajionaje?
Wakati naimba najisikia kububujika.
Okay, wewe mwenyewe.
Hasa sana sana, yeah, najisikia kububujika sana sana worship.
Okay.
Sana sana kuabudu.
Yaani sisi tukikusikiliza unavyoimba tunabubujika, lakini na wewe mwenyewe unabubujika
Yeah, najisikia kububujika.
kwa ndani.
Kwa ndani.
Okay. Huwa una utaratibu wa kufanya maombi binafsi,
Ndio, utaratibu huo upo.
kufunga na kuomba.
Sana tu.
Na mpaka sasa una muda gani tangu umeanza kuimba?
Kuimba nina miaka 3 sasa.
Miaka 3 active kabisa.
Yeah.
Na katika hii miaka 3 umefanikiwa kuwa na album ama
Kiukweli bado sijafanikiwa kuwa na album.
Nini shida?
Changamoto sana sana hapo ni uchumi.
Uchumi.
Yeah.
Miaka 3 album haijatoka kwa sababu ya uchumi. Sasa tuweze kujua sasa hivi uchumi umeshakaa sawa, tutapata albamu au bado tunaendelea kustruggle? Tunaweza tukacount tena miaka 3 mingine ikawa 6.
Hapana, hatuwezi kukaa miaka 3 tena mingine.
Okay, mambo yakoje hapo sasa?
Yeah. Mambo yako sawa.
Okay. Tayari unaendelea kurekodi ama umesha rekodi nyimbo zote?
Naendelea kurekodi na nyimbo nyingine tayari.
Oh yes.
Yeah.
Kwa hiyo huu mwaka tunaweza tukapata albamu ama tuuache mwaka upite?
Huu mwaka tuache kwanza upite.
Tuuache kwanza. Katika miezi iliyobaki kumaliza mwaka, nini kinachoendelea ama nini tukitarajie kwa Vivian William?
Tutarajie video Nashukuru.
Wow.
Tutarajie video lyrics ya nyimbo nyingine kabisa.
Oh yes. Sawa sawa. Production katika nyimbo mbili zilizotoka kwenye YouTube channel yako zimefanywa na Walter Chilambo.
Ndio. Ndio, mfanya wote.
Je,